Namba 2, mwenendo sahihi kwa mwamini huleta baraka kutoka kwa Mungu. Mungu ambariki kila mtu. Nishawahi kusema hapa, baraka ni tofauti na utajiri. Baraka ni chanzo cha utajiri unaodumu, lakini utajiri unatokana na bidii ya mtu. Usije ukasema ya kwamba huyu mtu kabarikiwa, huyu mtu kafanyeje, amebarikiwa na baraka zipi? Ni kweli anaweza akawa amebarikiwa. Je, ni baraka zipi zilizombariki? Kwa hiyo ukiwa na mwenendo sahihi, na ukumbuke ya kwamba mwenendo sahihi ni Efeso sura 5 mstari wa 17. Hapa anasema basi msiwe wajinga, bali myafahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Ikifika kiwango na yafahamu yaliyo mapenzi ya Mungu, maana yake utayafanyia kazi, maana yake utayatenda. Na ikafika ukiyatenda, na ndipo Mungu anadhihirisha baraka zake katika maisha yako, na ndipo Mungu anaachilia baraka zake katika familia yako, na ndipo Mungu anaachilia mafanikio yatokayo juu, yasiyoharibika, ya haki katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni pale ambapo mwenendo wako unatembea sawa na jinsi Mungu anavyotaka, ukiwa unaisikia sauti yake, ukiwa unasikia nini anakuelekeza na unaitenda na unafanya kile ambacho anakuelekeza. Kumbukumbu la Torati 28:1-2 inasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Baraka zote za Mungu zitaachiliwa kwako pale ambapo utakuwa na uwezo wa kusikia sauti yake na ukafanya kwa bidii yale ambayo anakuagiza. Ataanza kuachilia baraka katika maisha yako. Baraka za Mungu zitamiminika katika maisha yako. Baraka za Mungu hazitakauka katika maisha yako. Kwa hiyo mwenendo wako sahihi ndio picha hiyo uitazama. Unaposikia mwenendo sahihi, haitoshi tu kuwa na tabia njema, haitoshi tu kutozini, haitoshi tu kutofanya uasherati, bali pia ni katika kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu kwa bidii. Mwenendo wako ndipo utakapothibitika, na ndipo Mungu atakuwa na sababu zote za kukubariki wewe, za kuibariki familia yako, za kubariki watoto wako, za kubariki watu wako wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anasema na sisi? Haya, matokeo namba 2, namba 3. Tokeo namba 3 la mwenendo ulio sahihi kwa mwamini. Namba 3, mwenendo sahihi kwa mwamini huleta amani ya moyo na akili. Ukiona, inaweza ikatolea kwa wazazi. Mzazi ukiwa na mtoto wako, halafu ukimtazama mwanao jinsi anavyo behave, namna anavyotembea, namna anavyoishi na watu, ongea yake, hekima alionayo, moyo wako unakuwa na furaha, si ndivyo? Unakuwa na amani sana na mwanao. Yaani unatamani uwepo, awepo kila wakati. Ukikosekana nyumbani muda kadhaa unamisi kwa sababu ya ule mwenendo wako. Lakini angalia leo hii kuna wazazi watoto wao wamewazaa, lakini mienendo yao ni michafu mpaka inafikia kiwango mzazi yani hafurahi kumuona mtoto wake, hana amani na mtoto wake akiwa nyumbani. Anaona ni bora tu akawe huko alanderande huko kwa sababu ya mwenendo wake ulivyo. Nakutazamisha kitu hapo uweze kufikiria, alafu uje umweke sasa, mweke Mungu kwa nafasi yako wewe. Mungu si ni baba yetu. Mungu ni baba yetu wote. Sasa kama mzazi, jiweke wewe kwenye nafasi ya Mungu. Wewe ndio wanadamu umewaumba na ndio unawapa pumzi, unawalisha, unawapa nguvu, unawafanyia namna ya vitu vingi vingi tofauti tofauti.
Alafu ukija kutazama sasa mwenendo wao jinsi ulivyo, namna wanavyotembea, hawaeleweki, hawasomeki. Lazima utakuwa na huzuni ndani ya moyo wako, amani haitakuwepo kwako. Lakini mwenendo sahihi huleta amani na akili. Mtu aliye na mwenendo sahihi atakuwa na akili ya ziada, atakuwa na akili ya maisha. Angalia leo hii vijana ambao mienendo yao ni ya hovyo, hawana hata akili ya maisha. Anaweza akawa anapata fedha, anapata nini, lakini hakuna anachokifanya kwa sababu akili hakuna, kulingana na mwenendo wake ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wa design unakuta wanapata nafasi kubwa sana. Mimi huwa wakati mwingine unakuta unaumia. Unamwona kijana ana nafasi kubwa eneo fulani, anapata hela nzuri, anapata hiki na hiki, lakini vituko anavyovifanya, ambapo natamani ningelikuwa mimi ningepata hiyo nafasi aliyopata kwa muda wa mwaka mmoja, mwaka mmoja ningelikuwa mbali sana mwaka huu. Na wakati huo yeye ana nafasi hiyo kwa miaka zaidi hata miaka 5, lakini haeleweki, asomeki kwa sababu ya mwenendo wake ulivyo. Akili hakuna, akili ya kujiongeza hakuna. Lakini ukitazama wewe hapa sasa, unasema Mungu, ningeipata hii nafasi aliyopata huyu kaka, huyu kijana mwenzangu. Mungu, ningekutumikia kwa kiwango hiki, ningefanya kwa kiwango hiki. Lakini unakuja kujiuliza, kwa nini Mungu hanipi? Kwa nini Mungu hafanyi? Unakuja kugundua kumbe kuna majira na nyakati ya Mungu kumuinua mtu wake, mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haupaswi kuchoka kutembea katika mwenendo ulio sahihi. Haupaswi kuchoka kutembea katika njia iliyo sahihi. Uwe na uhakika utakuwa, wale wanaotembea katika mwenendo sahihi wanakuwa na amani ndani ya mioyo yao. Vile vile wanakuwa na akili kidogo, wanachokipata wanakitumia kwa hekima na kwa akili kubwa sana, kinaleta impact kwenye maeneo yao, kinawasaidia, kinawapeleka level nyingine, hatua nyingine, kwa sababu wana amani nacho, vile vile wana akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakikutazama namna unavyoishi, watu watakuwa na amani na wewe. Wanajua ni salama, ni usalama kuwa na karibu na huyu mtu. Huleta amani na akili. Watu watakuwa na amani na wewe ukiwa na mwenendo sahihi. Ukikaa sehemu watu watakuwa na furaha na wewe, wanakuwa hawana mashaka. Lakini mtu ambaye hana mwenendo ulio sahihi, hata akikaa katikati ya watu, wale watu wanakuwa na mashaka, wanaanza sijui ni mwizi, sijui ni kibaka huyu, sijui jamaa, sijui kama unanielewa. Lakini yule mwenye mwenendo sahihi, watu watakuwa na amani na yeye. Wanaweza akamwachia hata vitu, niangalizie, nifanyie hiki. Wanaweza akakuamini akupa hata kazi, kwa sababu ya mwenendo ulio nao, kwa sababu ya jinsi unavyoishi, kwa sababu ya namna unavyotembea. Isaya sura 26 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Na 4 anasema mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uyafanye mapenzi ya Mungu lazima mtegemee Mungu. Na huyo Mungu ndio atakayezalisha amani ndani ya moyo wake. Ndio atakapokupa akili ambazo sio za kawaida. Watu wakikutazama wanasema huyu mtu ni wa tofauti. Wakikuangalia wanasema huyu mtu ni wa tofauti sana.